Wetu hapa ni mchungaji Ali Mwamba, mchungaji wa kanisa la CBCA Kampala. Tunakuwa na furaha ya kukushirikisha kwa mpango mzuri, mpango wa majengo la hekalu kulingana na vile neno la Mungu linalosema katika Hagai 1 ile verse ya 8. Mungu anasema, pandeni kwenye mlima mkalete miti mkajenge nyumba, nami nitapendezwa na nitatukuzwa. Tumeanza mpango wa majengo ya hekalu ambayo itakuwa hekalu mahali ambapo mataifa na makabila yote yataabudu na kuomba Mungu. Sababu ya hii, mpendwa, mahali ulipo kokote kule ambako utapata ujumbe wetu, unaweza kujiunga na sisi kwa kuweza kuleta mchango wa muti wako, mchango wa simenti yako, ili tuweze kujenga monima ambayo itakuwa ya kurudishia Mungu utukufu na kupatia watu wa East Africa yote na Kampala Uganda yote nafasi ya kuabudu na kuomba Mungu. Nitaweza kupana nafasi kwa engineer architecte ambaye ataweza kutueleza kama plan hii iko namna gani. Karibu kwa ndugu architecte Bwana Jeremiah.
Kama hivyo mtumishi amekwisha kusema, niko mmojawapo wa wafundi wa timu ya wa engineers wanaojenga hekalu hii. Gizi tunavyoona jengo huko, kwa watu wengine watakuwa juu, wengine watakuwa chini, na side hii kutakuwa office, hivyo juu kutakuwa vile vyumba vya watoto, yaani vyumba vya Ecole de Dimanche ama Sunday School. So gizi mnavyoona jengo ni jengo kubwa, na tumejitahidi, tumeweka timu zote kwa kusukuma kazi mbele. Hivi tunashukuru, na hata ukiona kwenye image ama photo, kama unaweza kuwa na shauri fulani hivi, tunajiunga pamoja na wewe na mawazo yoyote ile ambayo unaweza kuleta kwa ajili ya kazi ya Bwana ya majengo ya hekalu ili iende mbele na Bwana apate kutukuzwa katika hekalu hili. Asante.
Asante. Tunachukua nafasi hii kushukuru wote ambao wameweza kutushindikiza na kutuma michango mbalimbali, Wakristo na marafiki wa CBCA Kampala na marafiki wote wa shirika la CBCA na Wakristo wote wa CBCA. Sasa jinsi mnavyoona, huu ni mpango mkubwa na hili litakuwa kanisa la kwanza la CBCA katika nchi za East Africa, hasa hapa Uganda. Hivi unaweza jiunga na wewe tena pamoja nasi, unaweza kutuma mchango wako kwa Bank of Africa ama kwa wale walio Kongo kwa BOA, tuna akaunti hapo, unaweza tuma. Kwa hiyo Bank of Africa tunakuwa na konti ya dolar na konti ya shilingi. Unaweza tuma pia mchango kwa La Semance Butembo, na mchango huo na utaweza kutufikia kabisa. Lakini pia unaweza tumia mobile money ya simu ya Kongo, lakini pia simu ya Airtel Uganda. Ukituma hapo unatutumia message jinsi umetuma pesa na zitatufikia na tutaweza kushukuru na kubariki Mungu pamoja. Basi Mungu wa salama awabariki na kuwawezesha sote tujiunge kwa kumjengea jengo litakalompendeza na kumtukuza, na mahali ambapo watu wa makabila na mataifa yote watakuja kumuomba.
Gizi tulikuwa tumetangulia kudécrire peu temple, tulikuwa nasema kama ni mtindo wa kisasa, na gizi tumeshimama tena juu huku tuko kwa magrande, yaani watu wengine watakuwa wakiketi juu na wengine wakiketi chini. So ni temple yenye iko na capacité ya 700 personnes, donc en moyenne juu tunaweza kuweka 300 personnes na chini tunaweza kurecevoir 400 personnes. Juu côté ya administration tuko na 3 salles de classe pour enfants. Hiyo vyumba tatu ya watoto inaweza kuchukua kila chumba watoto 35 à 40. Hiyo ndiyo idadi ya espace inaweza kupokea watoto. Hivi tunashukuru.
Basi asante sana. Sisi ni kanisa missionnaire, yaani kanisa linalokuwa Na mwito wa kuhubiri watu wa mataifa na makabila yote hapa Uganda na East Africa yote. Lakini pia tunapokea wandugu zetu kutoka Kongo wa makanisa mbalimbali na makabila mbalimbali. Mchango wako utaruhusu tuweze kujenga jengo litakalotukuza na kupendeza Mungu na kurahisisha watu wa makabila na mataifa yote kupata nafasi ya kumwabudia Mungu. Mungu akubariki. Amina.